Tu kidogo hivi nyuma, mkisogea hapa mtashindwa kuonekana.
Mimi
Sogeeni kidogo tu nyuma.
halo, Mheshimiwa,
Jina, tatizo.
mimi Zinet Molidina na eneo langu nani Nyanga Chakairabwa.
Ehe.
Mimi nimepimiwa lile eneo baada ya nimelima.
Ndio. Samahani kidogo. Jamani, ndugu zangu wa Green Guard, msifanye hivyo kwa hawa mama zangu. Fanyeni kitu kimoja tu. Wazee wangu, naomba mrudi kidogo nyuma. Rudi kidogo tu nyuma. Wazee wangu, mrudi kidogo nyuma. Yaani huku mbele sio ndio unapata microphone. Kwa mfano sasa hivi nitamchukua yule mama yangu mwenye ushungi mweusi. Alafu la pili, nyie ndugu zangu, waacheni hao wazee wangu. Tokeni tu hapo mbele. Yaani msikae hapo kama vile mnazuia watu wanaenda kufanya fujo. Hawa ndio mabosi zangu mimi. Kaeni tu pembeni, waacheni tu. Aya, bibi haraka haraka.
Mimi na eneo langu Nyanga nimepanda paini karibia 5,000.
Ehe.
Mimi na mme wangu tumeanza ile, nimenunua hilo eneo kwa watu ambao walirisishwa la kimila. Baadaye mwaka 2014 niliomba wanipimie
Bibi yangu niambie, tati hapa kuna mwarobaini. Wewe sema mimi fulani, tatizo langu ni hili, limekuhamia kwa fulani.
Tatizo langu ni kwamba nani Deusi Mtakiawa
Mtakiawa.
Deusi Mtakiawa alikuwa diwani wa pale hapo Nyanga.
Ehe. Wapi? Ehe. Alichukua eneo lako.
Alichukua eneo langu akakata miti akachukua mbao, ananinyanyasa. Hata nikienda kwenye eneo ananiletea watu wa kuniua, na hata evidence ninayo.
Haya, usiendelee.
Na
Anaitwa nani?
Deusi Mtakiawa
Deusi Mtakiawa yuko hapa?
na grupu lake. Alafu
Diwani mstaafu.
nini nani
Diwani wa hiyo kata yuko wapi?
Wanyanga alikuwa ndio aliochukua eneo.
Diwani wa sasa hivi yuko wapi?
Baadaye nimeshinda kiwanja
Ngoja mama yangu, diwani yuko wapi? Haya, hiyo eneo lako na hati yake.
nayo mchoro, nao mchoro hapa walio sijapata kwa sababu wananikatalia, hata nikienda halmashauri hawataki.
Hati hujapata ila na mchoro. Haya. Na ukienda halmashauri hawataki.
Hata huyo Katres amechukua viwanja vingi pale na wanajenga, nikiwaambia wajenge, alihamishwa, viwanja vyake viko pale kwenye eneo langu.
Huyo huyo Katres aliyehamishwa. Sasa tuna watu wa TAKUKURU hapa. Alasi wapo? Watu wa TAKUKURU. Hebu tuombe taarifa, mtatusaidia, mkuu wa mkoa atatusaidia taarifa ya huyo Katres. Katres
Katres alikuwa pale.
aliyechukua na yeye eneo lako. Kwa hiyo akachukua sehemu ya nyingine ya huyu mama yule.
Amechukua nani hii hakimu ametoa zuio la kutojenga. Huyo Katres ndugu zake bado wanajenga na wanasema watanionyesha mimi kama sheria inachukuaje mkondo wake.
Mama usio na shaka, CCM iko kwa ajili yako.
Asante sana.
Mheshimiwa DC, niongezee mama yangu kwenye orodha yake. Mama kamuone mkuu wa wilaya. Tena yeye ana vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Haya yote ndio anasema lazima yafuatiliwe na chama taifa, tunataka ripoti yake. Nilimpa bibi.